Mtazamaji wa Briheka TV. Nipende kukukumbusha kama kufanya kitendo cha kusubscribe TV yako, naomba ufanye kitendo hicho, maana utakuwa wa kwanza kupata video mbalimbali, video nyingi na vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinakupa elimu. Lakini pia usisahau kuangusha comment yako, maana comment yako ni muhimu sana kwetu na inatupatia motivation kujua kwamba tunawafikia watu husika. Leo hii uko na mimi mtaalamu wako Lambert Kaemela ambaye nitakudadavulia magonjwa mbalimbali ambayo ni hatarishi kwa mifugo, hasa ng'ombe, kondoo, mbuzi na mifugo ya aina nyingine. Katika kipindi hichi cha leo nitazungumzia ugonjwa unaitwa East Coast Fever, kwa kitaalamu kifupi chake tunasema ECF, lakini kwa sisi wafugaji wa kawaida tumezoea kuita ndigana kali. Wamasai wenzetu wanaita olikuleta, Wamasai wanaita hivyo. Kwa hiyo East Coast Fever, fahamu ugonjwa huu ni kwamba ni ugonjwa ambao unaenezwa na mdudu aina ya kupe ambaye huwa anakimbilia maeneo ya masikioni. Kitaalamu tunamuita brown ear tick, ambaye mdudu huyu sana sana ukimuona yeye mwenyewe ni mwekundu mwekundu sana sana. Mdudu huyu anaitwa brown ear tick ambaye kwa jina la kitaalamu tunamuita Rhipicephalus appendiculatus. Rhipicephalus appendiculatus, yes. Mdudu huyu kwa morphological yake, yani muonekano wake ni mwekundu, ambaye mara nyingi anakaa masikioni na ndio maana akaitwa brown ear tick. Sasa ugonjwa huu unaambukizwaje kwa mnyama? Mara nyingi kupe anapomshambulia mnyama, anapojing'ang'aniza kwa mnyama, sasa ng'ombe, anakimbilia maeneo ya masikioni. Nazungumzia huyu mdudu wa masikioni, kupe wa masikioni. Akikimbilia eneo la masikioni, sasa vile akiwa na vile vimelea vya ugonjwa, ambapo mara nyingi East Coast Fever inasababishwa na vimelea aina ya protozoa. Tufahamu kuwa kuna vimelea vya aina mbalimbali ambavyo vinasababisha magonjwa kwa mifugo. Kuna protozoa, kuna virus, pia kuna bakteria, kuna lichens, yani vipo vimelea vya aina nyingi nyingi ambavyo vinasababisha magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tick ambaye amebeba vimelea vya protozoa ambavyo vinasababisha ugonjwa wa East Coast Fever akishaingia kwa mnyama, akisha vimelea vile huwa vinakimbilia katika tezi za karibu ya eneo ambalo lipo, na maana ni tezi za masikioni. Mara tu baada ya kuingia katika tezi za karibu na masikioni, na vimelea vile vinaendelea kukua, hukimbilia katika tezi nyingine za jirani, tezi za mabegani na mwishowe katika tezi za mapaja. La cha muhimu kinachokuja kuonekana baadaye ya mdudu huyu kuingia katika tezi hizo, tezi zitavimba. Ni dalili ya kwanza ya kuiona kwamba tezi za mnyama yule zinavimba. Baada ya tezi kuvimba, mdudu yule atazidi kujizalisha. Akizidi kujizalisha, hukimbilia katika damu. Sasa baada ya kukimbilia katika damu, katika mishipa ya damu, huko ndipo utapoona zile clinical signs, yani dalili zenyewe za ugonjwa. Hizo ndizo zitakupa majibu kwamba mnyama wangu anaumwa. Na dalili hizi utaziona kwa muda gani baada ya mnyama wako kushambuliwa na kupe? East Coast Fever huanza kuonesha dalili ya kwamba mnyama ana East Coast Fever muda wa wiki moja ama mbili baada ya kupata mashambulio ya kupe. Ina maana pale kupe, ukishamuona kupe kwenye mnyama wako, angalia ndani ya wiki mbili utaona kuna dalili zozote lazima mnyama wako atakuonesha. Inaweza ikawa sio ya ECF, lakini itakuwa ni ya ugonjwa mwingine, kwa maana mnyama huyu atakuwa tayari ameshaanza kuonesha dalili, maana vile vimelea vimeshajizalisha katika damu na kwenye tezi vimejaa. Sasa dalili gani utaziona baada ya mnyama vimelea vya ugonjwa protozoa kuingia katika damu? Cha kwanza utachokiona, homa ya mnyama wako itapanda. Tushazoea joto la kawaida ni 39 la ng'ombe, 38 mpaka 39, lakini baada ya shambulio la protozoa joto hupanda kuanzia digrii 41 mpaka digrii 42. Kitaalamu tunapima, tunaona, tunasema body temperature ya mnyama imeongezeka centigrade 41 mpaka 42. Lakini pia hautaacha kuona hivyo, utaona pia mnyama wako anapunguza ile appetite ya kula, yani kitaalamu tunasema loss of appetite. Ulaji wake unakuwa mdogo, anakuwa amenyongea, anakuwa tofauti na wanyama wengine ambao wako normal. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaiona wewe kama mfugaji na itakusaidia kugundua kwamba mnyama wangu anaumwa ugonjwa wa ndigana kali, utamuona tezi zake zimevimba.
Tezi zote, ukiangalia tezi za mabegani utakuta zimevimba, tezi za mapajani na tezi za shingoni utakuta zimevimba. Na pia utakuta anatoa povu mdomoni na puani. Hii ndo dalili kubwa ya kusema kwamba mnyama wangu ameathirika na ugonjwa wa ndigana kali. Utaona povu linatoka mdomoni na puani. Note this, povu litatoka mdomoni na puani, ambapo si kawaida kwa mnyama kutoa povu mdomoni na puani. Lakini pia ukiacha hivyo, utaona dalili nyingine ambayo itapelekea pia kukupa majibu kwamba mnyama wangu bado pia anaonyesha dalili za kuathirika. Upumuaji wake utakuwa ni mgumu sana, atakuwa anaonyesha anapumua anavuta hewa kwa ugumu sana, yani ile sio kawaida, mwili unaona kabisa anapata shida kuvuta hewa. Kwa hiyo ukishaona dalili hizo, unachotakiwa kufanya ni nini ili kumwepusha mnyama wako asife? Na note this kwamba mnyama wako kama utachelewa kumtibia, huyo utampoteza. Baada ya kuona dalili hizo, ninakushauri wewe kama mfugaji utafute mtaalamu wa mifugo ambaye anaweza akakusovia tatizo lako na likaisha. Lakini tuna njia ambazo za kuweza kumkinga mnyama wako asifikie huko, maana mpaka anaonyesha dalili hizo ni wazi kwamba utakuwa umepoteza kitu. Hata uzalishaji wa kama alikuwa anazalisha maziwa utakuwa umepungua. Kama ulikuwa unamtarajia kwa ajili ya kumchinja nyama, pia utakumbuka atakuwa amepunguza kiasi fulani cha uzito ama pia kiasi fulani cha ubora wa nyama yake. Kwa hiyo tunasema kuna njia za kucontrol ugonjwa huu usiingie kwa mifugo yako. Utacontrol vipi ugonjwa huu usiingie kwa mifugo yako? Cha kwanza nakushauri kuwa na tendency ya kuwaogesha wanyama wako mara kwa mara, at least 4 mara 4 kwa mwezi, na maana kila baada ya wiki moja unamuogesha kwa zile acaricides, dawa mbalimbali ambazo zimepitishwa na serikali kwa ajili ya kuogeshea mifugo. Ukiweza kuogesha wanyama wako, pia utakuwa umeweza kuepusha mnyama wako asipatwe na kupe. Lakini ugonjwa huu tukumbuke kwamba mara nyingi wafugaji huwa tunaufananisha sana na ugonjwa mmoja ambao unakuwa unashambulia mapafu ya mnyama. Mara nyingi tunaita CCPP kwa mbuzi, na kwa mbuzi tunaita Contagious Caprine Pleuropneumonia, CCPP. Dalili zake mara nyingi huwa zinafanana, lakini magonjwa haya ni magonjwa mawili tofauti. Hata ukiangalia njia za uambukizaji wake ni njia mbili tofauti. Mmoja unaambukizwa kwa njia za kupe, alafu hii CCPP au CBPP inaambukizwa kwa njia ya hewa. Lakini ili uweze kutofautisha zaidi ugonjwa huu, haya magonjwa mawili, utaona kwanza nimekwambia, kumbuka katika dalili zake nimekwambia utaona mnyama anatoa mapovu katika ECF, East Coast Fever, ndigana kali, mnyama anakuwa anatoa mapovu mdomoni na puani. Lakini katika CCPP au CBPP hautaona kitu kama hicho. Lakini katika staili ya kuhema pia, huku kwenye CCPP utamwona mnyama anahema kwa maumivu na haraka haraka sana. Lakini huku kwenye ECF utamwona mnyama anahema kwa shida, yani hata uhemaji wake unakuwa ni wa shida. Hiyo ni tofauti tayari. Huyu anahema kwa haraka, huyu anahema kwa shida. Lakini kuna vile vitu vya ndani zaidi. Sisi tunasema kitaalamu, tunasema ukifanya PM postmortem utaona tofauti katika mapafu. Pafu la mnyama aliyekuwa ameathirika kwa ugonjwa wa ECF unakuta limebadilika rangi, yaweza kuwa ni nyekundu zaidi ama likawa ni jeusi. Lakini katika pafu la huyu mnyama ambaye ameathirika kwa CCPP au CBPP utakuta lina dots dots nyeupe, mara nyingi limeshikamana na mbavu. Hiyo ni dalili ambayo tunaziona mara nyingi na ndizo zinazotofautisha ugonjwa huu. Na mnyama ambaye ameathirika na CCPP au CBPP huwa anaumia kwa sababu ya zile mbavu na mapafu yameshikana, kwa hiyo wanashindwa kuvuta, kumaintain ile hewa inayokaa ndani, pafu linashindwa kuexpand na kuhold ile hewa. Hizo ndizo dalili ambazo zinakupelekea kumjua mnyama wako ambaye ameathirika na ugonjwa wa ECF kwa mifugo yako. Unatakiwa uwe na tendency ya kuwaogesha wanyama wako mara kwa mara kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya kupe huyu hatari kwa wanyama wako. Lakini pia ugonjwa huu unatibika. Ugonjwa huu unatibika mapema kama ukimuwahi mnyama wako, lakini kama ukichelewa Unampoteza mnyama wako, na mara nyingi unaua kwa haraka sana. Kwa hiyo cha kufanya baada ya kuona dalili zote hizi, nakushauri tafuta mtaalamu, mtu aweze akakupangia dawa. Siwezi nikakwambia mpatie dawa fulani kwa sababu ugonjwa huu una stage. Kuna mnyama mwingine unaweza ukamkuta yuko chini, huwezi ukampa dawa ambayo iko nyepesi nyepesi tu. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa mtaalamu auone mfugo wako uko katika hali gani, mnyama wako yuko katika hali gani, ndipo amtibu kulingana na hali aliyokuwepo. Kwa hiyo ukishapata kuona dalili zote hizi, nakushauri kama utakuwa una uhitaji na mimi, unaweza ukanitafuta nikaja nikakutibia mnyama wako, kwa sababu napatikana muda wote. Kwa mawasiliano yangu napatikana muda wote kwa mawasiliano yangu 0672 723764. Usisahau, usisite kunipigia muda wote na kuniuliza kitu chochote. Lakini pia ikiwezekana, kama unaona mimi kunipata itakuwa shida, unaweza ukamtafuta mtaalamu aliyeko karibu na wewe ili kuwahi kunusuru maisha ya mnyama wako. Lakini unatakiwa wewe kama mfugaji kuwa na tendency ya kuangalia wanyama wako. Unatakiwa kuwakagua wanyama wako mara kwa mara punde wanapotoka machungani na hata kabla ya kwenda machungani, ili kuangalia hali zao kiujumla na kujua na kuweza ku-identify matatizo kabla hayajafikia katika hali ngumu. Wafugaji wengi huwa tunakosea, unakuta unamuita mtaalamu baada mnyama ameshafikia katika condition ngumu ambapo hata ukimtibia dalili za nini, uwezekano wa kupona unakuwa ni mdogo sana. Hiyo ni kosa kubwa sana. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uwe na tendency ya kumkagua mnyama wako ili akionyesha ile dalili ya kwanza, unatakiwa wewe uwe wa kwanza pia kutambua na kuweza kumuita mtaalamu kwa haraka ili kusolve tatizo. Kwa hiyo usisite kunifuatilia katika, endelea kunifuatilia katika YouTube channel yetu Briheka TV, na pia subscribe kama uliacha kusubscribe hapo mwanzo ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavirusha. Lakini pia usisahau kuacha comment yako kama nilivyokuambia hapo awali, kwa sababu comment yako ni ya muhimu sana. Lakini endelea kushare, nikushauri ukishare sana pia nitakupa zawadi mwisho nikifikia level fulani hivi nitakupeni zawadi watazamaji wangu. Asante.